Katika Burda al-Madih al-Busiri, katika Burda ambayo kila wiki husomwa kama Suratul Kahf, kila Alhamis kuna grupu haswa hapa Mombasa la Burda, wana chairman wao, wana vice chairman, yani wana kamati yao, hupanga wenyewe, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa yule. Sitaki nizungumze sana kuhusu hilo, lakini katika yale mashairi yale kuna maneno yasema hivi: ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamimi wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Haya maneno asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni hivi: ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali man aludhu bihi siwaka, sina mwingine wa kukimbilia kwake isipokuwa wewe peke yako, katika kuitaka kheri nifikie. Aliyadh inda huduthi alhadith alamimi, patakapotokea lile tukio kubwa litakalowaenea watu, yani siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama sina pa kukimbilia isipokuwa kwako wewe. Wa inna min judika, katika sehemu ya ukarimu wako, ad-dunya wa dharrataha, umetupa dunia na akhira. Dunia wa dharrataha, dharra ni kama mke mwenza, kwa sababu dunia na akhira ni vitu viwili havioani, havikubaliani. Ukiifuata dunia utaisahau akhira, na ukifuata akhira lazima utaidhuru dunia. Sasa katika ukarimu wako ya Rasulullah umetupa hii dunia, bimaana wewe ndiyo umeileta hii dunia na akhira. Wa min ulumika, na sehemu katika ilmu yako, ilmi al-lawhi wal qalami, wewe wajua kila kitu kilichokuwa katika lawh al-mahfudh na kila kilichoamrishwa kalamu iandike kikaandika, wewe wajua kila kitu katika lawh al-mahfudh. Nikawaambia tena beti hizi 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 mbili na msifu nazo Allah, nasema ya khaliqal khalqi, ewe muumba wa viumbe, mali man aludhu bihi siwaka, sina wa kumkimbilia mimi isipokuwa wewe peke yako ya Allah, inda huduthi alhadith alamimi, yani siku ya Kiyama. Wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, ya Allah, katika ukarimu wako umetupa dunia na akhira. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, na katika sehemu ya ilmu yako nyingi ambayo haina mipaka ni ilmu ya kujua kila kilichokuwa katika lawh al-mahfudh na kila ulichoiamrisha kalamu iandike ikaandika. Kwa hivyo beti hizi hizi mbili nieleweni vizuri, asifiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akisifiwa Allah sawa. Hivi yawezekana sifa ile ile asifiwa nayo Allah asifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa? Vitu viwili viwe sawa sawa. Kama hii si shirki, nini shirki? Kama haya maneno si ghuluu, si kupita mipaka, huko kupita mipaka ndio kupi? Najua nikiyazungumza haya wajomba wa Burda wakasirika sana, lakini ndio kweli. Busiri si mtume, ni binadamu, apata na akosea. Kwa msije mkachukua vitu mkapoteza watu katika sura ya kuwa sisi twamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twamuona mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo anavyotufundisha. Isije ukafanywa ni posta ya shetani wewe ukatupa mipaka. Hizo ni sifa za Allah, si sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale unapofikia kumweka kiumbe kuwa sawa sawa na sifa za Allah, hapo umepita mipaka mikubwa sana. Ikiwa kumfananisha Mtume alayhi salatu wassalam katika utume wake ukamweka na mwingine ni mtume. Masahaba waliua watu sana, wakapiga vita sana wa Banu Hanif kwa kumfanya Musailamatul Kadhab kuwa nani? Musailamatul Kadhab ni Hanifu, anamfanya nani? Ni mtume. Akadai utume, wakamkubali. Walivyomkubali ni kuwa wamemweka mtu sawa sawa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja ya utume tu. Masahaba walipigana vita, wakafa watu wengi sana kwa ajili ya jambo hilo. Kefu kumfananisha kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni kufru walivyomfanya Musailamatul Kadhab kuwa ni mtume wa Allah, daraja ya utume wanampandisha, ikawa ni kufru. Kefu kumpandisha mtume daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa mimbabi aula, hiyo ni jambo la makosa. Nyi mwakosea, msikatae, msifanye ukaidi, msifanye ushindani, wachaneni na mambo haya. Lakini jamaa wang'ang'ana tu pale pale. Ang'ang'aneni, sisi tushawaambia kesho mbele ya Allah tutasema kuwa sisi tulifikisha, hawakukubali. Alafu nyinyi tafuteni udhuru wenu. Sisi tushapata udhuru wetu kuwa tumesema, tukatukanwa, tukafanyiwa mabalaa, na twasema tena na tutasema biidhnillahi taala. Tutazidi kuwakumbusha ndugu zetu, wale wanaoelewa wataelewa, watafuata.
Ambao hatakuelewa basi tutafanya nini bwana? Ndio pale utakuja kusikia, basi wana elimu gani wale? Wajinga tu, wana elimu gani wale? Ah, hayo maneno hata mvutaji bangi aweza kusema. Hata mtu anayevuta bangi amekaa maskani aweza kuambia, kwani wewe una elimu gani? Hatushayazoea, tushasikia sana maneno ya madharau. Tunataka muwaeleweshe Waislamu imekuwaje kuwaje beti hizi hizi mbili aweza kusifiwa nazo Allah na iwasifiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuelewesheni hapa ili Waislamu waelewe yawaje sifa hizo hizo Allah yuko sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga milango hiyo. Sasa ikiwa hao wamesema haya wamekatazwa na ya haki na kweli, angeambiwa nini wale sema maneno haya? Yani angeambiwaje na Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama mtu angesema mbele yake, wewe wajua kilichoko katika Lauhul Mahfudh na kila kilichoandikwa na kalamu, wakati asoma katika kitabu cha Allah, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, mbinguni na ardhini hakuna anayejua ghaibi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili kundi hili la hawa waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyopita mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwakataza jambo hilo, taadduban ma'a Allahi wa himayatan litauhid. Amefanya hivyo ili kufanya adabu na Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami tauhid. Wa amarahum an yaktasiru ala al-alfadh allati la ghuluwa fiha wala mahdhur, akawaelekeza katika kutumia lafdhi ambazo hamuna ndani yake ghulu wala hamuna makatazo na makosa. Ka an yad'uuhu bi Muhammadin rasulillahi kama samahu Allahu azza wa jalla, kama kumuita Muhammadur Rasulullah kama alivyomuita Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama masahaba walivyofahamu hilo. Si makosa, narejelea tena, si makosa kusema Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hebu waulize nyote nyinyi mwasoma hadithi, nionyeshe hadithi moja ambayo sahaba amepokea akasema qala sayyiduna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nionyeshe, waijue hadithi. Si nyinyi kila siku mwasoma hadithi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa masahaba hamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, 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 walikuwa wafuata mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia niiteni mimi Rasulullah, wakamwita hivyo hivyo, na yeye ndiye alikuwa kipenzi chao mkubwa zaidi. Kwa hakuna makosa kwa mtu kusema kuwa Rasulullah, asitumie neno sayyiduna, kama vile hakuna makosa mtu kusema sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba ndivyo walivyotumia hadithi zote zilizopokelewa na masahaba, sema an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, qala nabiyullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo hadithi zote zimekuja hivi. Kwa masahaba wakafuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahy 'anil ghuluwi fi al-madhi wa isti'mal al-alfadh al-mutakallafati allati rubbama tuqi'u fi ash-shirk. Katika hii hadithi kuna makatazo ya kutupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutumia matamshi ya takalluf, pengine akampelekea mtu kuangukia katika nini? Katika shirki. Ma yustafadu min alhadith awalan tawadhu'uhu sallallahu alaihi wasallam wa ta'addubuhu ma'a rabbih, unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na adabu na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Thania, النهي عن الغلو في المدح ومواجهة الإنسان به, makatazo ya kutotupa mipaka, makatazo ya kutupa mipaka katika kumsifu mja, bali na kumwelekea mtu kumkataza asifanye jambo la kutupa mipaka. Na ndio maana sisi tuwakataza watu wa burda kama alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nyinyi mwafanya ghulu, chungeni. Na kwa hii ghulu wakafikia mpaka kuingia kwenye shirki. Kwani wangapi? Hii ghulu ikawapelekea mpaka, alafu kutowakataza watu kufanya kutupa mipaka.
Hoja kuna baadhi ya watu wapenda ule utukufu, yani kwa kuwa wewe ni shekhe saminka ya, kuna wengine bwana wapita mipaka bwana. Nimeona clip moja Indonesia kule, shekhe mmoja wa kisufi, huu mkono si wabusiwa huu, basi asokuwa na adabu yule mzee, nasema hivi wazi, si atosheke basi kuwapa watu mkono hivi wambusu, auweka hivi basi, yani awafanya wale watu wadhalilifu, auweka chini hivi. Sasa wale jamaa wapanga laini pale, kisha wapiga magoti, kisha watembea na magoti kuja kumbusu mkono wake. Sikuweko mimi pale, ningekuja natembea nikaupiga teke ule mkono, angeuenua. Wewe una watu watumwa hao? Nyinyi mwafanya watu watumwa? Ama ndio ile lugha ya kwetu ile mchwana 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 nani? Na mchwana hapa. Mata sta'badtumun nas waqad waladathum ummahatuhum ahrara, kama inavyonasibishwa kauli na Umar Khattab. Lini mmewafanya watu watumwa wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wamezaliwa na mama zao wakiwa huru? Mtakuwafanya watumwa bana. Sasa hivi ndivyo watu wafunikwa akili zao hivi. Wao husema, huwasingizia watu wasoma wale mawahabi wale ni watu akili zao zimfunikwa. You are very wrong my friend. Akili zetu ziko wazi sana, huwezi kutufanya wajinga hata siku moja. Ati wanaekea mkono chini vinkubusu, hujanijua wewe, nitakufanyia jeuri hujaziona wewe. Wewe utakudharau watu namna hiyo? Mimi nikupigie wewe magoti, si nimpigie babangu au mamangu, nitakupigia wewe. Man anta aslan. Na wewe ukitaka kujua kuwa yule yuko pale, basi kwa sababu ile jilemba lake kubwa kama tairi ya tuktuk amelitia humu na jishali pale, ukimwona amevaa koti, ukimwona mtu wa maana wafikiria mtu wa maana. Wewe ukitaka kumjua mtu wa bid'a ana maana, msomee hadithi kullu bid'atin dalala. Wahabi wewe, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno ya Mtume. Kama kuna ruqya inayowachoma majini hawa ni hii hadithi, kullu bid'atin dalala. Yani kama wankusanyika hapa ukasema kullu bid'atin dalala, waweza kutapaka, yani kama majini wasomewa ruqya. Hii hadithi hii yawaumiza kichwa. Kullu bid'atin dalala. Mmewafanya watu watumwa siku nyingi sana. Mimi nimekwenda kisiwa kimoja, sijui ni kuita Lamu ama ni Amu, kuna tofauti, sikumbuki kuitwa nini, lakini kuna kisiwa pale tukaenda, waeleza wale mabwana wanaoishi pale kuwa babu zao walikuwa hawa mashekhe hawa wakija sikule ni bahari, huenda wakawabeba na mabega kwenye kusudi, yani ile jahazi haileti ufuoni pa, ama ikiletwa kushuka sasa watakanyaga maji, basi waja wakaa chini hivi wawapandishe kwenye mabega yao mabwana wakubwa wasikanyage chini, kisha wabeba na mfakhri kwao mpaka amvukishe pale amweke, naye hakubali, ana wasiwasi. Wakafanya watu wajinga. Walivyokuja watu wa sunna tu, hawa ndo wanaharibu kila kitu. Sasa zile privileges zilikuwa tuwapewa zile hatuna tena. Hawa erevusha watu. Na mimi nishawauliza swali hapa, mtasema wewe waleta ukabila. Mimi sileti ukabila, nakwambia ukweli. Ushaona walii wa Kidigo? Na kuuliza swali Mas'ud, niambie, ushamwona eti kuna ziara South Coast, kuna walii wa Kidigo? Haya, ushaona walii wa Kibaluya? Muulize Abdul Malik huko nyuma, ama nani, muulize yuko. Ushaona watu waunda safari uenda Ubaluyani, kuna walii wa Kibaluya? Ushaona wewe? Mwacheka. Hakuna kweli, wala huwezi kuwa wali. Wewe swali mpaka sijida hapa hivyo kama kifuvu, huyu wali wewe hata ukafanya nini? Wallahi alazim, si wao wajifanya yule kwa sababu wali, sio. Ushamuona wewe? Nakuuliza hivyo, ushaona wali wa Kijaluo? Kuna Mjaluo hapa? Anionyeshe kuna walii mahali eti yuenda kuzuriwa. Ushamuona? Yantosha makabila. Taja kabila lolote, kuna mawali wako kwetu tu huko pwani. Sisi ndo mawali peke yetu.
Kwa wewe swali usiku mpaka uchoke, swali swala za faradhi kwa jamaa, funga Ramadhani, funga sunna, funga Nabii Allah, saumu ya Nabii Allah Daud aswa mpaka ukonde hivyo, funga Nabii Allah Daud, sunna ile bora kabisa. Swali utakavyoswali wewe, swali sana, keti msikitini, ishi msikitini haswa. Wewe hata siku moja huyu walii wewe huwezi kuwa walii. Anayekuwa walii nani? Ni watu fulani. Sasa haya ndio hawataki watu wayajue, kumbe watu wachezea dini. Hizi ni diayat na ghuluu wanazozifanya. Utasikia basi wakienda pale, basi huyu alikuwa na hili, huyu. Kuna mmoja Tunisia, sijui kama ni Morocco, namuona azungumza, kuna walii wa mtawalii anzikwa katika ufuo wa bahari, anzikwa kwenye ufuo wa bahari. Wallahi siwafanyii mzaha, yule bwana amsifu yule walii, asema huyu alikuwa akiishi hapa baharini. Ukija hapa ukimwambia uridu asira tut, mimi nataka juisi ya tut, yudkhilu yadahu fil bahri, aingiza mkono wake baharini na kikombe, akiitoa yageuka asira tut, kisha iwakupa wanwa. Uridu asira almanga, nataka juisi ya mango, atia mkono wake atoa. Huyo alikuwa na fruit pala, huyo si wali, alikuwa na kibanda au za juisi. Msidanganye watu bwana, maji ya bahari yaligeuka ni juisi. Yani watu wachezewa, alafu waje kusikia huyu wali huyu alitikisa sijui ardhi sijui wapi, alikuwa na uwezo wa kufanya hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja, na wa challenge kila siku, wewe wajua hawa aweza kufanya hivi. Waondoeni Mayahudi Palestine, sijui mweza kupeleka ulimwengu. Kwa nini watusumbua huku? Nendeni kule Palestine, watuudhi wale Mayahudi, waondoeni, waondoeni mbali pale. Waje kusikia maneno ya uongo kabisa. Yote haya ghulu, mpaka ikafikisha watu kuabudu wafu. Ashawaambia wallahi alazim, na haya maneno tuyasema, twajua kuna watu wakasirika na twafanya kusudi. Sasa wewe watakukasirika, ima uache hiyo batil ama uendelee. Wala msifikirie ati kwenye mitandaoni kule kuna watu huko mitandaoni wabweka wazungumza, huyu tutamfanyia hivi. Wallahi alazim, hakuna kitu waweza kufanya wewe zaidi ya kutekeleza qadari ya nani? Ya Allah. Kila kitu kishaandikwa, na ndio maana hata hatujali tena. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Labda tuisome Qur'ani hii tunaoijua ili tuogope watu, labda kuna Qur'ani nyingine. Na alafu kitu kingine pia nawasikia wasema sema, wajua hao ni vijana, sijui mpaka lini tutakuwa wazee. Lakini nawaambieni hivi, kwa uwezo wa Allah, na tuomba Allah thabati, gea ni hizi hizi mpaka tufe biidhnillah, twenda hivi hivi hivi. Hatukubali mambo ya kuita ushirikina baina ya Waislamu kwa jina la dini, mkawapeleka watu katika kuabudu wafu na ziara za kibid'a na uzushi. Namalizia, anna sudada haqiqatan lillahi subhanahu, ule ubwana uhakika ni wake yeye Allah. Wa annahu yanbaghi tarku almadhi bilafdhi sayyid, na kuwa yatakikana tuwache wache kule kusifu kwa kutumia lafdhi as-sayyid. Rabi'an, annahyu an at-takalluf fi al-alfadhi wa annahu yanbaghi al-iqtisad fi al-maqal, twakatazwa kujikalifisha katika matamshi na kuwa mtu awe kati na kati katika matamshi yanayozungumza, usipite mipaka. Khamisan, himayatu at-tauhid amma yukhillu bihi min al-aqwali wal a'mal, kuihami tauhid kutokamana na kila kinachotia dosari katika tauhid katika matamshi na matendo. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.